Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimtaja Mheshimiwa Ramadhan Suleiman Ramadhan, Mheshimiwa Shally Raymond na Mheshimiwa Daimu Mpakate ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipa fursa ya kuchangia kwenye wizara au hoja iliyoko mbele yetu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kabla ya kutoa mchango wangu nichukue fursa hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuendelea kuiletea maendeleo Tanzania, wananchi wa Zanzibar hasa wa jimbo la Chake Chake. Tunaona jitihada na nguvu anazozitumia kwenye kuiletea maendeleo taifa hili. Tunapongeza pia jinsi anavyoshirikiana na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwenye kuisaidia Zanzibar kusogea kimaendeleo. Mimi nilikuwa na mchango kwenye jambo moja tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri alivyokuwa akisoma leo hapa na ukisoma kwenye kishikwambi, kuna ongezeko kubwa sana la idadi ya mifugo kutoka mwaka jana hadi mwaka huu. Kwa mfano kwenye ng'ombe, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetoka milioni 35.3 mpaka milioni 36.6. Kwenye mbuzi tumetoka milioni 25.6 mpaka milioni 26.6. Kwenye kondoo tumetoka milioni 8 mpaka milioni 9. Kwenye kuku tumetoka milioni 92 mpaka milioni 97. Mheshimiwa, ukuaji wa sekta umeongezeka kwa 5%. Lakini cha kusikitisha, moja katika eneo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo hatufanyi vizuri kwenye kukua na kuongezea pato la taifa kwenye GDP ni eneo hili la sekta ya mifugo. Kwa mujibu wa NBS, National Bureau of Statistics, statistics zinaonyesha toka mwaka 2019, Mheshimiwa, GDP yetu haijaongezeka kwenye kupitia sekta ya mifugo. Yaani sekta ya mifugo haijaongeza tija kuongeza gross development product yetu, Mheshimiwa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo wizara wanatakiwa walichukue kwa uzito na kuona ni jinsi gani sekta italeta maendeleo kwenye kukuza uchumi na kukuza GDP yetu ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu waliochangia hapa, Mheshimiwa Kamoga ametoka kusema kwamba Tanzania ni nchi ya tatu kwa idadi ya mifugo barani Afrika. Ziko nchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazipita kwa idadi ya mifugo, lakini hizo nchi zinafanya vizuri zaidi yetu kwenye uuzaji wa bidhaa za mifugo, hasa nyama, kwenye soko la kimataifa. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, South Africa ambao hawapo hata top 10, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanauza kwa dola za Kimarekani milioni 89.2 kwa mwaka. Sisi ni dola milioni 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, Sudani wenye idadi ya takriban mifugo milioni 31 tu, ambao sisi tunawapita kiujumla, wanauza kwenye soko la dunia karibia milioni 51 dola za Kimarekani kwa sekta kwenye idara moja tu ya nyama. Mheshimiwa Mwenyekiti, Misri ambapo nayo haipo hata kwenye top 10, tunalingana kwenye uuzaji wa bidhaa za mifugo kwenye soko la kimataifa. Hii ni kwa mujibu wa Comtrade ya Umoja wa Mataifa. Sasa kinachosikitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu tunawapita kwa idadi ya mifugo, lakini wanapofika kwenye soko la kimataifa wao ndio wanatuongoza na wanajipatia fedha nyingi zaidi ya sisi. Tunakosea wapi? Kenya majirani zetu, Mheshimiwa, wao wana kuku Karibia milioni 21 tu. Tunawapita mara 4 ya idadi ya kuku wetu, karibia milioni 92. Lakini wao pato lao wanafika milioni dola za Kimarekani milioni 71 zinazoingia kupitia mauzo tu ya kuku. Sasa kuna pahali tunakosea kama taifa, mheshimiwa. Kwa hiyo ndo hapo tunapotaka sasa wizara watusikilize na wachukue ushauri wetu wakaufanyie kazi kwa ajili ya kutaka kuboresha sekta hii, tusaidie kwenye kukuza uchumi wa nchi hii, mheshimiwa. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, mheshimiwa, moja kati ya kitu kilichoahidiwa na Chama cha Mapinduzi au jambo lililoahidiwa kwenye sekta hii ni kwamba tutabainisha na kutenga maeneo ya ufugaji kwa kuyatambua na kuyapima, kuyasajili na kuyamilikisha ili kuongeza maeneo yaliyotengwa kutoka hekta milioni 2,700,000 hadi hekta milioni 6. Moja kati ya mwarobaini wa kukuza pato letu kupitia hii sekta ya ufugaji, mheshimiwa, ni kuwa na maeneo tengefu kwa ajili ya ufugaji. Tumeshaingia kwenye migogoro mengi kwa muda miaka mingi, mheshimiwa. Tumeona ufugaji wa kuhamahama hauna tija. Ilani imetuelekeza tuyatenge maeneo maalum, tuyaweke, tuyarasmishe, tuyapime na tuwape wafugaji wetu wapime, tuwawekee miundombinu mizuri, tuwape maji ili waongeze tija kwenye uzalishaji wa bidhaa za mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafeli tunapokwenda kuliendea soko la kimataifa kwenye bidhaa zetu za mifugo. Kuna kitu amekisema hapa mchangiaji aliyopita kwamba tumeshindwa kwa trace, kwa label wanyama wetu. Soko la kimataifa linataka wajue wanyama wako toka walivyozaliwa, umri wao, wanavyokuwa, wanachokula. Ukienda uwe na hizo tanzi data za kutosha kwenye soko la kimataifa unapokwenda kuuza hizo bidhaa. Sasa zote hizo mheshimiwa hatuna, hatuzijui. Kwa hiyo inafanya quality ya bidhaa zetu iwe ndogo. Kwa hiyo kufanya competition ya kwenye soko la kimataifa pia nayo iwe ndogo. Kwa hiyo moja katika maeneo ninayoshauri wizara ni kuongeza tija kwenye kufanya hiyo kwa ajili ya kusaidia quality, ubora wa nyama inayotoka Tanzania iwe juu, nayo soko la kimataifa tuweze kuliendea kwa usahihi zaidi. Huo ndio ulikuwa mchango wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Ramadhan Suleiman. Nilimtaja.